Tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya futsal ya wanaume ilisafiri kuelekea Namibia kwa mchuano wa kufuzu kwa kombe kwa dimba la bara Afrika. Kenya itacheza dhidi ya wenyeji hao Ijumaa hii kabla ya mechi ya marudiano kufanyika tarehe 28 mwezi huu. Mshindi atafuzu raundi ya pili na atakutana na Libya mapema mwezi Februari. Kikosi hiki cha kocha James Omondi kilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya ASEC Huruma katika uwanja wa ndani wa Kasarani jijini Nairobi. Timu hii iliingia kambini tarehe 16 mwezi huu na ambapo inajitafutia tiketi ya kushiriki dimba la futsal la bara Afrika litakaloandaliwa nchini Morocco.
So the 14 who are traveling, they have shown that they can play and represent the country. So we have faith in them. We go out there and remember, it is the first time Kenya is playing. And we want to give a good version of ourselves.
It's a great opportunity, it's a great chance. Sikujua nita make it, but after the call up, so I must be ready. So nimekuwa tu ready mimi, nilianza preparation mapema personally.
It's our first time, we might be recognized as underdog, but we are going to give you a positive result in this game, and we are going to qualify. That's the only thing I can assure the 50 million people remaining.
It's a challenge that we are going to face, and I do believe even the Kenyans that will come to watch for the second leg, it will be a game to watch, because most of the people don't know the rules, don't know how it is played. Most of them may be used to see it in the YouTube, but I believe it's going to be